Ingia tafadhali. Mama Chiku, karibu uketi.
Asante mme wangu. Habari za kazi baba Chiku na za mida tena.
Ni nzuri tu mke wangu. Karibu sana. Maana leo naona umeamua nitembelea ofisini. Karibu sana mke wangu kipenzi.
Nashukuru sana baba Chiku. Sawa, mimi nataka nikuelezee kwamba mchakato wa Mele nimeumaliza, japo kwa mbinde sana, na ugumu ulikuwepo kwenye kufuta mashtaka. Hapo ndo kulikuwa kuna kazi, lakini nashukuru Mungu nimekamilisha 100%. Sasa baba Chiku, Mele sasa hivi yupo huru, nimekuja naye yuko nyumbani, ameenda nyumbani kwao. Sasa mimi nimekuja kujua kuhusu kazi, hata kazi kweli au utaratibu umeshabadilika, na wewe ndo meneja wa hapa. Najua ndo unayesimamia kila kitu. Vipi hilo baba Chiku? Mume wangu, pole na mizunguko ya hapa na pale. Karibu sana nyumbani. Nimekukumbuka sana nshumile wangu. Ni masaa kadhaa tu, lakini imekuwa kama mwaka hivi. Yaani, sijatengukwano sijakuona siku nzima au siku mbili ningekuwaje. Yaani ni masaa matatu tu lakini mume wangu. Yaani nimekukumbuka. Nilivyokuona. Utafikiria mtu sijamuona yani muda mrefu. Yaani nshumile wangu nakupenda. Nakupenda sana mme wangu. Wewe ndio furaha yangu. Wewe ndio faraja yangu. Wewe ni kila kitu katika maisha yangu. Shumile wangu. Nakupenda baba Enjo.
Ah, jamani, kitulizo changu, bebi wangu, nakupenda sana. Hata mimi nilikuwa nimekukumbuka. We angalia, kazi zilikuwa hazijaisha, mizunguko ilikuwa haijaisha, lakini kamwambia Kazola kwamba ukinipitisha nyumbani nikaenda kuliona ua langu itakuwa ni vizuri zaidi, maana nimelikumbuka sana. Ni kweli majukumu hayajaisha, ila yanaenda vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Nakupenda sana mke wangu, wewe ndo kila kitu kwangu. Hakika Mwenyezi Mungu amenipa zawadi nzuri, zawadi ambayo tunaendana kitabia, kiupendo, kila kitu jamani. Unavyopumua mimi nasikia unapumuaje, unavyofikiria mimi nahisi unafikiriaje. Nakupenda sana Angel wangu.
Asante sana mme wangu. Mume wangu kipenzi, nashukuru muno. Mume wangu, vipi hali ya Sofia lakini?
Aha, fomula ya kwanza sasa. Inabidi ujifanye kama umeugua. Tena umeugua, umezidiwa sana sana sana, ujiwezi. Baada ya kuwa umeugua sasa, lazima utawasikia wanaanza kuongea maneno yao. Kwanza ujifanye kana kwamba masikio yako yameziba, hayasikii chochote kabisa. Hata kama mtu akikuuliza kitu, unamuuliza kana kwamba hujasikia kitu ile umesikia. Kwa hiyo hapo utawapa nafasi ya kuweza kuongea chochote kile mbele yako. Wanavyoanza kuongea utaanza kuangalia wanakutakia kitu gani. Je, wanakutakia maisha marefu au wanataka ufe? Utajua pia kwamba je, wanakuthamini au wanakuchukulia kawaida. Hapo utaanza kuona upendo halisi wa mkeo, utauona upendo halisi wa mwanao, utaanza kuona upendo halisi ulioko kwa mwinga wako Sofia na ndugu zako wanaokuzunguka. Unaionaje hiyo?
Safi, hiyo nimeielewa, hiyo nimeielewa sana, hiyo nimeielewa mno, hiyo fomula nimeipenda. Ehe, ulisema kwamba una fomula zaidi ya 90. Nipe fomula nyingine ya pili tu basi, hizo zinatosha kwanza kuzitumia. Hiyo ya pili ikoje?
Okay, Aya, sawa, tunaendelea. Formula ya pili sasa. Formula ya pili na yenyewe inahitaji moyo wa ujasiri kidogo, lakini huo moyo wa ujasiri kama unavyojua kwamba roho ngumu ndo huchangia utajiri, lakini ujasiri wako ndo utajiri wako. Namaanisha nini? Namaanisha hii formula ya pili inabidi tutengeneze mtego, ila huo mtego ili tuutengeneze lazima mimi unitoe humu kwanza kituo cha polisi, unitoe humu selo kwanza. Ukishanitoa humu selo, mimi nitaandaa mkakati wa wewe kuja kukuteka. Nitakuwa nimekuteka nyara, lakini haitojulikana kwamba ni mimi, itaonekana kwamba ni watu wasiojulikana wamekuteka nyara, lakini wanahitaji kiasi cha fedha fulani, fedha ambazo inabidi mwanao Kazola inabidi azitoe. Haya, akiacha kutoa ndio utajua kwamba kumbe hakupendi. Akitoa unagundua kwamba kumbe anakupenda. Hiyo formula inahitaji moyo sana sana.
Nimekupa vyeo, nimekupa vyeo kabisa, maana sikutegemea kama una formula kali kama hizo. Hivi wewe ulikuwa wapi kuwa rafiki yangu toka mwanzo? Hivi unajua Juma, nimekuelewa sana kuliko chochote kile. Sasa hapo umenipa formula mbili tu, lakini hizo formula mbili tayari zishaurusha moyo wangu. Tayari nishaona kama vile nimechelewa, nahitaji nizifanye kuanzia sasa hivi. Aisee, samahani, kwa faida yangu na faida ya masikio yangu na faida ya macho yangu na mdomo wangu, hebu niongeze formula ya tatu, niongeze formula ya tatu niendelee kujiona bingwa zaidi.
Aha, okay, sawa, tuendelee. Tuendelee. Sikiliza kwa makini sasa.
Pole sana mpenzi wangu. Mpenzi wangu, najua unaumia sana kuhusu mama, lakini hupaswi kuumia kuhusu mama. Nilichokuwa nakiona mimi, inabidi umshukuru mama, maisha yaendelee. Mimi kwanza namshukuru mamako kwa kunizalia mtoto mzuri, kwa kunizalia mke ambaye ni sehemu ya maisha yangu. Na wewe pia nitaka nikuhusie kwamba nawe mshukuru pia mama kwa kukuzaa, maisha yaendelee. Nilitaka nikuambia kwamba tubadilishe formula pia. Niliwaza kwamba unaonaje tukaenda tu tukafunga ndoa ya mkeka. Ndoa ni ndoa tu mpenzi wangu, haijalishi kwamba ni harusi ama sherehe kubwa. Unajua ndoa ni mioyo yetu, kishakubaliana hapo ndo mahusiano yanakuwa na nafasi. Maana nimeona kwamba changamoto zilizopo baina ya wazazi ni ngumu sana kufanya sherehe kubwa kwa sababu mama hatusapoti sisi. Unaonaje baby hii?
Omar, nataka nikuhakikishie kwamba mimi nilivyokuambia tufunge ndoa, sikuwa na maana ya kwamba eti nahitaji ndoa kubwa ya kifahari. Hapana, mimi nachotaka uwe mume wangu halali na mimi niwe mke wako halali. Sitaki mambo ya kifahari mimi. Kama unavyojua, mama mwenyewe anapinga sana mahusiano yetu. Itakuwaje kama tukifanya harusi kubwa, hafa akafanya yake? Hapana Omar, mimi nataka hata kama iwe ya kidini, ya kimila, ya serikali, mimi nachotaka wewe mume wangu halali basi. Yaani ujulikane wewe ni mume wangu na mimi ni mke wako. Basi mimi vingine vyote sivitaki Omar.
Wow, najisikia vizuri kwa kuweza kutambua na kujitambua pia. Unajua kweli, sikujua kama unajitambua kiasi hiki. Nafurahi sana kuona kwamba karibia kila kitu nachokiomba kwako unanisapoti 100%. Lakini kweli pia nikuambie, tafsiri ya ndoa ni vyovyote vile mtakavyofanya, lakini muhimu lazima mkubaliane na sharti za muhimu ziwe zimezingatiwa. Kitu kingine kweli nahitaji nikukumbushe, hupaswi kumchukia sana mama kupita kiasi, na naomba kuanzia leo usimjibu kitu chochote kile kibaya mama. Mama hata kama atakwambia kitu kibaya, ni bora ukatoka eneo hilo, ama ukaenda kulala, ama ukaingia chumbani. Lakini nakuomba Queen, mpenzi wangu, mchumba wangu, usithubutu tena kumjibu vibaya mama. Mama hata kama atakwambia kitu kinachokukera, mwache tu, mnyamazie, usimjibu chochote. Acha kubishana na mama Queen. Tafadhali Queen.
Nakuahidi Omar, kuanzia sasa sitamjibu vibaya na wala sitamchukia mamangu. Akiniambia vitu vibaya, akaniumiza, nitakuja kwako, nipate pumziko na nitasahau vyote alivyoniambia. Omar, nashukuru sana jamani kwa kunipenda.
Haujamchukia mamangu, japo yeye anakuchukia wewe. Unamchukulia tu kama mzazi wako. Omar, umekuja kubadilisha sana maisha yangu. Nakupenda sana, lakini nakuomba kitu. Fanya haraka basi unioe Omar. Nioe mwenzio.
Diana, wanasema pia wakati wenye majonzi, wakati wenye shida, wakati ambao unakuwa upo kwenye wakati mgumu sana kuliko nyakati zote, ndio wakati wa kutambua rafiki yupi wa kweli, lakini ndio wakati wa kuweza kumjua yupi rafiki wa dhati na rafiki ambaye sio wa dhati. Namaanisha kwamba ndio muda wa kuwatambua jamaa ambao wanaweza kuwa karibu sana kuliko chochote kile, jamaa ambao wanaweza kukusapoti karibia kwa kila kitu unachokifanya. Diana, ukichagua marafiki nyakati za starehe, nyakati una pesa, nyakati una furaha, nyakati hizi huwa ni ngumu sana kuweza kukaa na hao marafiki, na ili uishi nao siku zote lazima ujue kwamba hizo hizo hatua zako ulizonazo kimaisha ziendelee kuwepo. Lakini ukishuka, marafiki hao hawatakuwepo hata mmoja, kwa sababu uliwapata mazingira ambayo sio sahihi. Diana, nisikilize. Diana, niko hapa kuhakikisha kwamba chozi lako la huzuni halidondoki tena, na kama utadondosha chozi, basi liwe ni chozi la furaha. Sipende kuona sura yako ikiwa imejikunja tena Diana. Napenda kuona sura yako ikiwa inatabasamu na ina bashasha za kutosha. Mwenyezi Mungu ana makusudio makubwa sana Diana. Ameweza kutukutanisha watu ambao tunaendana 100%. Ujue Diana, nakupenda sana na nipo tayari kufanya chochote kile kwa ajili yako. Nimejitolea maisha yangu na muda wangu kuhakikisha wewe unakuwa sawa na tunatengeneza familia bora ambayo itakuwa ni mfano katika jamii inayotuzunguka. Diana, nakupenda kiasi ambacho siwezi kukuelezea. Diana, nakupenda kiasi ambacho siwezi nikapima kwa uona uzito wake. Diana, thamani ya penzi lako kwenye moyo wangu, shahidi yangu ni Mwenyezi Mungu peke yake na sio mwanadamu wa kawaida. Nakupenda sana mpenzi.
Oh, Katunzi, namwomba Mwenyezi Mungu anisaidie. Kama hii ni ndoto, nisiweze kuamka. Katunzi, mimi nashindwa hata niseme nini. Umeniambia kila kitu kizuri katika dunia hii. Katunzi wangu, Katunzi, umeniambia maneno mazuri sana ambayo niliwahi kuyaona tu kwenye tamthilia mbalimbali. Katunzi, unanipatia upendo, upendo mkubwa sana Katunzi, ambao nilikuwa naona tu kwenye TV na nilijua ni maigizo, hakuna maisha kama yale, lakini leo niko naishi ndani ya huo upendo niliokuwa naona kwenye TV. Katunzi wangu, nakupenda sana, nakupenda Katunzi wangu.
Ua langu, ua la moyo wangu, furaha yangu na huzuni yangu, nakuomba unisamee. Nilitoka kidogo, lakini naona kama vile nimetoka masaa 48 bila kujua hali yako, bila kujulia unaendeleaje na vipi maumivu yako yamefikia wapi. Kipenzi changu Sofia, wewe ndo chanzo cha furaha yangu na wewe ndo chanzo cha huzuni yangu. Mke wangu, wakati mwingine napokuona nakuwa sitaji kufanya chochote kile. Sofia wangu, namwomba Mwenyezi Mungu akupe afya njema upesi, ili uweze kurejea tena nyumbani. Nimemisi ucheshi wako, utani wako na nimelimisi tabasamu lako. Nakupenda sana Sofia wangu.
Mume wangu, mume bora kuliko wanaume wote duniani katika dunia hii, mume mwenye mvuto kuliko wanaume wote duniani, mume uliojaa kwenye kifua changu, mume wangu Kazora. Natamani siku moja Mwenyezi Mungu aweze kuniotesha ndoto nzuri, anipatie jina la kuweza kukuita mume wangu ili uweze kufurahi.
Mume wangu kipenzi, maumivu nilionayo, ugonjwa nilionao, nikikuona tu nahisi mimi ni mzima, sihisi tena maumivu. Kwani nakupenda sana mume wangu. Wewe ni pumzi yangu, wewe ni kila kitu kwangu. Mume wangu, mimi kwako sijiwezi. Nakupenda sana, nakupenda Kazora wangu.
Sofia wangu kipenzi, mama wa watoto wangu, faraja ya moyo wangu. Kuna wakati natamani nikakate rufaa kwenye mahakama ya Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Nimwombe Mwenyezi Mungu aliyetukuka aweze kukupunguzia maumivu ulionayo, uchungu ulionao, ugonjwa ulionao, anipatie mimi walau nusu ya maumivu unayoyahisi, ili upate ahueni ya kufurahi. Natamani ni ubebe mzigo ulionao. Najua mke wangu umeugua kwa kipindi kirefu ukiwa kitandani. Naumia kuona nilikuzoea tukiwa nyumbani pamoja. Leo uko kitandani, lakini nafurahia kwa kuwa bado niko na wewe, bado uko na mimi. Nami nipo siku Mwenyezi Mungu mzigo huu atautua kwako na tutafurahia penzi letu. Najua wazi kabisa, nalitambua hili na naliamini kabisa kwa Mwenyezi Mungu kwamba hakuna marefu yasiyo na ncha. Naamini Mwenyezi Mungu kama alijalia upate tatizo hili kupitia mtoto uliyembeba tumboni, Mwenyezi Mungu huyu huyu atajalia tatizo hili litaondoka insha Allah. Naamini mke wangu muda sio mrefu utainuka kitandani. Naamini mke wangu muda sio mrefu tutaenda pamoja nyumbani. Naamini mke wangu muda sio mrefu tutatembea pamoja, tutafurahi pamoja, tutacheka pamoja na tutavinjari maeneo mbalimbali pamoja. Naamini katika dunia kila kitu kinawezekana ukimtegemea Mwenyezi Mungu. Mimi namtegemea Mwenyezi Mungu kwa ajili yako na nakuombea upone. Labasa twahuri insha Allahu, mke wangu.
Unamaanisha nini Mama Chiko? Maana umeongelea kuhusu mambo ya nafasi, mambo ya kazi, sijajua una maana gani. Unamaanisha nini kuhusu Mele?
Aha, sawa. Nilichokuwa namaanisha mimi, Mele aipate kazi yake. Hata kama kazi yake tayari na mtu mwingine, umtafutie kazi nyingine tena hapa hapa ofisini. Mume wangu, mimi ninachotaka mimi nimsaidie Mele 100%. Sasa itabaki kwake, aidha alipe fadhila au anilipe mateke. Kama watu wanavyosema, shukrani ya punda ni mateke. Ni yeye sasa na Mungu wake. Lakini mimi ninachotaka aweze kupata kazi ili aweze kuisaidia familia yake. Kwani familia yake haiko kwenye hali nzuri kiuchumi. Mume wangu, liangalie hilo. Naomba uondoe kinyongo kabisa mume wangu. Msaidie. Ukimsaidia mtu sio kwamba lazima akulipe fadhila mume wangu, utalipwa na Mungu. Mwenyezi Mungu ndio kila kitu mume wangu. Mimi na imani kwa haya ninayomfanyia Mungu atakuwa ameniandikia chochote kile kwenye daftari langu. Kwa hiyo mume wangu, nakuomba sana, nakuomba jitahidi tu, hata kama sio ile kazi yake. Najua ni muda mrefu itakuwa ishapata mtu tayari. Mtafutie hata kazi nyingine, lakini iwe hapa hapa tu mume wangu. Angel, vipi? Mwanangu Shumila amekuja? Nahitaji nizungumze naye kitu fulani. Nahitaji tupate suluhu ya familia. Shumila ni mtu muhimu sana. Nilikuwa nauliza, ameshafika au bado? Ah, usijali mama. Shumila ameshakuja, yumo ndani amepumzika. Amesema nije nikuambie hivi. Anaomba samahani. Amekuja amechoka sana, amefanya mizunguko mingi. Apumzike kidogo walau lisali moja au nusu saa. Umvumilie, akishamaliza aoge, ndio mje mzungumze mama. Ila amesema umsamehe sana.
Ndio amenituma nije nikwambie hivyo mama. Oh, mwambie hata asijali. Shumile mwanangu mwenye heshima. Hadi ananiomba ruhusa. Jamani, mwambie asijali, apumzike, akitaka masaa mawili, matatu. Unajua alikuwa kwenye mzunguko eh? Sio kama sisi tupo hapa nyumbani tumekaa, lazima achoke. Kwa hiyo mwambie kabisa apumzike, akiamka aoge, aweke mwili wake sawa, tutazungumza tu. Mimi nipo, yani mwambie asijali kabisa. Nimefurahi sana jamani Shumile. Jamani huyu mtoto ana adabu sana. Shumile ni mtu mwenye heshima jamani. Asante mama. We Ana wewe. Ana? Niambie Jessica, unasemaje?